Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Nani kasema au gazeti limeandika? By the way, mimi naitwa Saidi Tuntu, kiniita mfalme katika anga za kimataifa itakuwa ni mujarab kweli kweli. Kwa wakati huu nipo na Bwana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, mzee wa takwimu.
Yes. Na Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi niko fresh, niko vizuri.
Mambo vipi?
Yes.
Wana Mbwaduke Stats Sports Next Level wamekumiss kweli kweli.
Nami nawamiss pia. Yes.
Hapa kikubwa ni kuhusu Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Yeah.
Kuna baadhi ya vyanzo kutoka Afrika Kusini vinasema ya kwamba Mamelodi hapa wamepata mtelezo, ya kwamba wamepewa milango ipo wazi kabisa.
Yeah.
Lakini huko huko Afrika Kusini kuna baadhi ya vyanzo na baadhi ya wadau wana comment wa michezo wanasema ya kwamba wameingia au wamegonga mlango usio wahusu.
Yeah. Yeah. Usio. Yes.
Kwa upande wako Bwana Mbwaduke, mzee wa data, una kipi cha kutuambia kuhusu hizi club mbili?
Yeah. Kwanza nakubaliana na wewe, kweli kumekuwa na mgawanyiko juu ya maoni kutoka kwa wadau mbalimbali wa soka nchini Afrika Kusini. Mimi pia nimepitia, nimeona maoni mbalimbali. Na mimi nilipoangalia naona si vibaya kutaja, ni kwenye goal.com kuna reactions.
Ndio.
Yes, goal.com ni miongoni mwa vyanzo.
Umetajiwa hapo moja kwa moja.
Vipo vingi, lakini mojawapo ni hicho kinaonyesha kana kwamba raia wa Afrika Kusini, wafuatiliaji wa michezo hususan mpira wa miguu, wanaona kana kwamba hii draw iliyokutanisha Mamelodi Sundowns dhidi ya Yanga ya Tanzania, wengine wanasema ni mtelezo kama unavyotoka kusema, it's just a walkover, ni pa kupita tu, it's like walking in the park, ni kama kutembea katika mbuga, rahisi sana.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini wengine wanasema Mamelodi wameingia kwenye mlango usiostahili kama ulivyotoka kusema, kwa sababu, na wakienda mbali zaidi, wengine wanasema kwa sababu hiyo Yanga ya Tanzania inaofundishwa na Mwalimu Miguel Gamondi inapiga soka kama baadhi ya klabu za Ulaya.
Ndio.
Haya yote wanayasema mashabiki kule.
Ndio, ndio. Na nimeiona bwana.
Nimejaribu kukumbushia. Kwa hiyo hicho ulichokiona na mimi nimekiona.
Ndio.
Mimi mtazamo wangu naona kana kwamba wote wenye mawazo hayo tofauti wanazo sababu za kusema hivyo, wala sio mizaha, kwa sababu wao ni mashabiki, lakini wana hoja za msingi.
Ndio. Ndio. Sasa tupe fact Bwana Ramadhani Mbwaduke.
Yes. Kwa mfano wanaosema kwamba Mamelodi hapo wanapita tu kiurahisi, pengine wanabebwa na baadhi ya vigezo.
Ndio.
Unajua wewe mwenyewe unasema Mbwaduke Stats Sport Next Level, maneno maneno hayana nafasi sana, bla bla, maneno maneno kwa ushahidi.
Ndio. Ndio. Hapa hatuna maneno maneno, yani sisi maneno tunaweka pembeni, hapa tunazungumza fact, ushahidi tosha.
Hapa tunapozungumza, Mamelodi Sundowns ni timu ya namba 4 kwa ubora barani Afrika. Inazidiwa tu na Al Ahly, inazidiwa na Wydad Casablanca ya Morocco, inazidiwa na Esperance de Tunis ya Tunisia. Kwa ule utaratibu wa CAF wa ukusanyaji wa points na klabu kupata nafasi kwa viwango kwa misimu mitano, Mamelodi inashika nafasi ya 4 ikiwa na pointi 49.
Ndio. Ndio.
Yanga ya Tanzania hapa tunapozungumza, baada ya kufanya vizuri sana hivi karibuni katika michuano ya CAF ikiwemo kufika fainali kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita, inashika nafasi ya 12.
Ndio. Ndio.
Ina pointi ngapi? 31. Kwa hiyo ukiangalia Mamelodi wana pointi 49, Yanga pointi 31. Mamelodi washapita. Hiyo nafasi na sababu ya kwanza.
Ndio, ndio.
Sababu ya pili, katika mechi 6 za hatua ya makundi, Mamelodi kwenye kundi lao waliongoza. Wameshinda mechi 4, wametoa sare mechi 1, wamefungwa mechi 1 na TP Mazembe.
Ndio.
Kwa hiyo unaona wamefikisha idadi ya pointi ngapi? Kushinda mechi 4 maana yake ni pointi ngapi? 12.
Ndio.
Halafu wana sare mechi 1 maana yake pointi 13. Wamefungwa mechi 1. Katika mechi 6 wametimiza pointi 13 kati ya pointi 18 walizopaswa kuzipata. Yanga wao, Yanga katika mechi 6 wameshinda 2, sare 2, wamefungwa 2. Kwa hiyo ukiangalia matokeo, Mamelodi wanashinda. Lakini wanayo sababu nyingine. Mamelodi ni timu ambayo imefunga mabao 7 halafu imeruhusu bao 1. Ni lile ambalo walifungwa wakati wanapoteza mechi dhidi ya TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yanga ndio timu iliyoongoza kuruhusu mabao mengi, imeruhusu mabao 6. Umeona hapo, wanaona basi na yenyewe itashinda.
Ndio, ndio, ndio.
Umeshaona? Lakini Mamelodi ndio timu inayoongoza kwa kumiliki mpira katika klabu zote 16 zilizotinga hatua ya makundi na hatimaye 8 zikaingia robo finali. Hata hizi 8 zilizoingia robo finali bado Mamelodi ndo wababe kwa kumiliki mpira.
Ndio.
Kwa wastani katika kila mechi wanamiliki mpira kwa asilimia 65.
Hakika.
Hapa si vibaya nikawaonyesha possession.
Tukawaonyesha. Ndio.
Mamelodi wanamiliki wastani asilimia 65.
Ndio.
Yanga wastani wa umiliki wa mpira Yanga ni asilimia 51. Kwa hiyo wale wanaona Mamelodi wanapata unafuu kwa kuangalia possession, pengine ujao itakuwa hapa.
Ndio.
Lakini sio hilo tu.
Mamelodi katika kila mechi kwa wastani wanapiga pasi 573, kwa sababu ni 572.5 around pasi 573, kwa sababu pasi hazina nukta.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yanga wao katika kila mechi pasi wanazopiga kwa wastani ni pasi 456.3, around pasi 456.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mwingine anaona pasi 573 kwa mechi, pasi 456. Hapa Mamelodi wako juu mteremko.
Mamelodi mtelezo, ndio.
Nadhani miongoni mwa sababu zinazowafanya waaminifu, lakini pia Mamelodi ni mabingwa katika ligi kuu bora namba 4 barani Afrika kwa sasa. Ligi kuu ya Afrika Kusini inazidiwa tu na ligi kuu ya Misri, ligi kuu ya Morocco, ligi kuu ya Algeria.
Ndio.
Inayofuatia kwa mujibu wa CAF ni ligi kuu ya Afrika Kusini, ndio namba 4. Yanga ipo katika ligi bingwa ligi kuu Tanzania bara, ligi kuu ambayo ni namba 6 kwa ubora.
Ndio.
Inazidiwa na ligi kuu ya Tunisia na ligi kuu ya Afrika Kusini, alafu ligi kuu ya Algeria, ligi kuu ya Morocco, ligi kuu ya Misri. Kwa hiyo unaona moja ni bingwa katika ligi kuu namba 4, nyingine bingwa katika ligi kuu namba 6.
Namba 6. Ndio.
Ndio sababu za kuona Mamelodi mteremko. Lakini wale wanaosema wrong door ni kwa sababu gani?
They knock the wrong door.
Nao wana sababu. Hapa tunapozungumza katika timu zilizoongoza kupiga mashuti mengi kwenye mechi 6 za hatua ya makundi michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga ni namba 2, kwa sababu namba 1 ni ASEC Mimosas, wamepiga mashuti 68 bila kujali amelenga lango ya kulenga lango, ni mashuti tu, attempts ni mashuti wamepiga 68.
Ndio. Ndio.
Yanga wamepiga mashuti 67, Mamelodi wamepiga mashuti 51. Kwa hiyo unaona hapa
Kuna ratio kubwa sana.
Yanga mashuti 67, Mamelodi mashuti 51. Kwa hiyo Yanga hapa unaona hapa Mamelodi wameavaba si ndio?
Wrong door.
Brazilians wameingia chaka.
Ndio.
Kwa sababu gani? Mabao katika timu zote 16 zilizoshiriki hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, na hatimaye 8 zimefuzu hatua ya robo finali.
Ndio. Ndio.
Timu iliyoongoza kufunga mabao mengi ni Yanga. Yanga na watani zao wa jadi Simba. Yanga na Simba. Lakini kwa sababu tunazungumzia Yanga na Mamelodi, hapa tunajua Yanga.
Ndio.
Yanga wamefunga mabao 9. Mamelodi pamoja na ukali wao wote na mbwembwe zao zote, Abafa na Bastyle, the Brazilians, katika mechi 6 kwenye kundi lao la A wamefunga mabao 7.
Brazilian. Ndio.
Sawa.
Ndio.
Lakini Yanga wamefunga mabao 9. Kwa hiyo Yanga ndio wanaofunga mabao mengi zaidi kuliko Mamelodi.
Ndio.
Kwa hiyo hii nayo wale wanaoamini kwamba Mamelodi wameingia chaka, hapa pia wanafanya kigezo namba za magoli.
Namba za magoli.
Lakini kingine wanakumbuka msimu uliopita, kwa mfano kuingia msimu huu, timu iliyoongoza kwa matokeo bora ya ugenini Afrika nzima katika michuano ya klabu ya CAF ni Yanga. Kwa sababu gani? Kuanzia hatua ya makundi wakishiriki kombe la shirikisho barani Afrika CAF, kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali waliokuja kucheza dhidi ya USM Alger, Yanga katika mechi 6, kwa maana 3 za hatua ya makundi kombe la shirikisho, mbili za robo fainali, amini 3 za hatua ya makundi, kwa sababu tunazungumzia mechi za ugenini, hatusemi 6, ni 3.
Ndio. Ndio, ndio. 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 Ndio, ndio.
Moja ya robo fainali inakuwa 4, moja ya nusu fainali 5, moja ya fainali mechi 6.
Ndio.
Katika mechi 6 Yanga wameshinda mechi 4, wametoa sare mechi 1, wamefungwa mechi 1.
Ndio.
Hapa watazamaji wako wanaweza kuona, yani win 4, draw once, lose once.
Ndio, ndio. 1.
Kwa hiyo pointi zao hapa walipata 4, maana yake hapa ni pointi ngapi?
Ndio.
Pointi 3 mara 4, pointi 12, draw pointi 1, kufungwa pointi 0.
12.
Kwa hiyo walipata pointi 13 kati, yani 13 kati ya pointi 18 zitokanazo na mechi 6 za away, yani kwenye hatua makundi mpaka fainali.
Ndio, ndio. Ndio.
Hii ni performance ya asilimia, ukizidisha kwa 100, hii 13 chini 18 zidisha mara 100 ni 72.2222 to infinity, around asilimia 72.
Ndio.
Hawa ni Yanga. Sawa, ugenini.
Ndio, ndio.
Waliofuatia kwa performance kwa mechi za ugenini msimu uliopita walikuwa ni Mamelodi.
Ndio.
Yaani Yanga namba 1, wa pili ni yao Masandawana, Mamelodi Sundowns.
Sundown. Ndio maana wameingia wrong. Wameingia wrong.
Do, kwa sababu gani?
Ndio.
Hawa hawakufika fainali, walishia nusu fainali. Kwa hiyo walicheza mechi ngapi?
Ndio.
5.
Ndio.
5, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, na wewe host mwenyewe Bwana Tuntu, ni kwamba mechi 5 unatazamiwa katika mechi 5 upate pointi ngapi?
Ndio, ndio.
15, si 3 mara 5.
Ndio. Ndio, ndio.
Wao walipata pointi 9.
9 kwa sababu gani? Walikuwa wameshinda walishinda mechi mbili, halafu katoa sare mechi tatu.
Ndio.
Sasa mechi mbili ukishinda 3 mara 2 ni ngapi? 6.
6.
Halafu sare 3 inakuwa pointi ngapi? 9.
9.
Kwa hiyo walipata pointi 9 kati ya pointi 15. 9 ya 15 ukizidisha mara 100 hapa utaona ni 60% performance yao. Kwa hiyo namba moja walikuwa Yanga kwa mechi za ugenini kutoka hatua ya makundi mpaka fainali walioishia ni mechi 6.
Ndio. Ndio.
Wao Masandawana Mamelodi walicheza mechi 5 kwa sababu waliishia nusu fainali, hawakufika fainali kama Yanga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wao nusu fainali, lakini michuano ya ligi ya mabingwa ambayo walipata pointi 9 kati ya 15 ni performance ya 60%. Ndio ilikuwa timu ya pili baada ya Yanga kwa mechi za ugenini kuanzia hatua ya makundi. Kwa hiyo Yanga waliopiku Mamelodi kwa 12%, ingawa hawa walishiriki ligi ya mabingwa au wengine kombe la shirikisho. Hiki nacho ni kigezo ambacho kinaweza kushawishi wale wanaoamini Mamelodi wameingia chaka. Shana. Lakini kingine kwenye cross, Yanga kwenye mechi 6 hizo wamepiga cross 66.
Ndio. Ndio. Ndio.
Katika 66 cross 12 zimefika. Mamelodi katika mechi 6 za hatua ya makundi kwenye kundi lao wamepiga cross 37.
Ndio. Ndio.
Katika 37 zilizofika cross 7. Kwa mwingine unaona Yanga kwenye eneo hili wababe, umeshaona.
Kwenye kigezo hapo wababe, ndio.
Kwa hiyo inategemea, kuna vigezo vingi. Mimi hapa nimetaja tu baadhi vya kuhalalisha wale wanaoamini kwamba Mamelodi wameingia chaka, lakini nimetaja vile vigezo ambavyo baadhi ya mashabiki huko kwa Afrika Kusini wanaona Mamelodi wanapita tu kirahisi mbele ya Yanga. Lakini mwisho wa siku dakika 90 ndio zinazoamua kwa mechi hizi ni za mtoano, ni dakika 180 kwa Mkapa na kule. Lakini walikumbushia kingine baadhi ya mashabiki kwamba hapo kwa Mkapa hapo pagumu, kwa sababu uwanja huu umefurika, zinajaa njano njano na kijani. Mashabiki wa Yanga wako nyuma ya timu yao, wananchi hawana dogo.
Wananchi hawana dogo.
Of course rangi yao inafanana na Mamelodi, wale Kabu Yellow, Yanga nao ni njano njano, ni njano kwa njano wanakutana, lakini njano za kwa Mkapa zitakuwa njano za kuishangilia Yanga na sio Mamelodi. Mamelodi nao wana mashabiki wengi sana kule kwao, lakini wanaona kabisa Yanga huwa ni full house, halafu wako nyuma yao. Hiki nacho ndicho ambacho kinawapa nguvu wale wanaoamini Yanga watapita, kwamba Mamelodi wamekutana kigongo haitakuwa rahisi hivyo. Lakini wale ambao wanaamini Mamelodi wanapita kirahisi, wanaamini kwamba au mashabiki vaa yao ni kama mashabiki wa kwao. Kwa hiyo Mamelodi wakiwaona watahisi kama vile wako nyumbani. Mwisho wa siku hivi ni vijichombezo tu vya kuelekea mechi hii, lakini inakupa yes, na ndio picha inayokupa kwamba hii ni mechi kubwa, mechi gumzo.
Ndio. Vichombezo wewe. Ni mechi kubwa sana hii.
Hata baada ya ratiba kupangwa, mechi iliyokuwa gumzo sana ni hii, kwa sababu baadhi ya timu zilikuwa zinaogopa kupangwa na Mamelodi.
Ni
Baadhi ya mashabiki wakiwemo wa Yanga walikuwa hawataki kupangwa na Mamelodi, sio kwamba wametaka, lakini kwenye draw inavyopangwa pale hamna mwenye uwezo wa kuamua mimi nataka nina fulani.
ndio. Ndio.
Performance yako katika kundi ndio itakuamua ukutane na nani. Performance ya Yanga walimaliza wa pili kwenye kundi lao wakiwa na pointi 8. Maana yake walikuwa hawana namna, lazima wakutane na timu iliyoongoza kwa kanuni za CAF, iliyoongoza katika makundi mengine, sio kundi lake la D. Ni lazima aliongoza kundi A ama kundi B ama kundi C.
Ndio.
Kundi A ndo hawa Mamelodi. Kundi B kulikuwa na nani? Na ASEC Mimosas. Kundi C kulikuwa na nani? Petro de Luanda.
Rwanda.
Yanga bahati imewangukia Mamelodi, na walisikika mara kadhaa wakiomba sana wakutane Mamelodi.
Mamelodi. Wapewe huyo afisa habari bwana Ali Kombo.
Naam, naam. Sasa zimekutana, ni wakati wa Yanga sasa kuonyesha misuli yao. Kama unataka kuwa timu kubwa, lazima ukutane na timu kubwa design ya Mamelodi. Na ukitaka ku make statement bold, nzito, Afrika nzima itambue kwamba kuna Yanga, mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara mbili mfululizo, basi huu ndo wakati wake. Huku Yanga, kigezo kingine cha kukumbushia tu kwenye ligi zao, Yanga hivi sasa inaongoza ligi kuu Tanzania bara ikiwa na performance, yani wana pointi 49 kati ya pointi 54 walizopaswa kuwa nazo kutokana na mechi 18.
Ndio. Ndio.
Pointi 49 katika pointi 54 ukiweka katika performance, kiwango cha ufanisi, utapata performance ya asilimia 90.7.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Lakini Mamelodi kwenye ligi yao ya Afrika Kusini, wao wamecheza mechi 17.
Ndio.
Walipaswa kuwa na pointi 51, wana pointi 45. Kiwango cha ufanisi performance, utachukua pointi 45 chini weka pointi 51, zidisha mara 100, utapata kiwango cha ufanisi cha asilimia 88.23.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Yanga performance kwenye ligi yao wana perform vizuri sana, sio tu kwa Tanzania.
Ndio.
Chukua hiyo performance, linganisha na ligi nyingine zote wanaoongoza kwenye ligi zao kati ya mashirikisho wanachama wa CAF 54 barani Afrika. Namba moja ni Yanga.
Ndio.
Yaani kila timu inayoongoza kwenye ligi yake Ichukue performance yake, fanya ulinganifu.
Ndio.
Si umenielewa vizuri na watazamaji wako?
Nafahamu vizuri kabisa.
Yanga wanakuwa namba 1, wanaofuatia kwa mbali ni Mamelodi wenye performance ya asilimia 88.23. Timu kama ENPPI inayoongoza katika ligi kuu ya Misri, performance yao ni around asilimia 57 tu, kwa sababu wana pointi 26 wakati walipaswa kuwa na pointi zaidi ya hizo kutokana na mechi walizocheza 15. Walipaswa kuwa na pointi 45, wana pointi 26, ni performance ya asilimia 57.78. Matokeo yake ni mbali na performance ya asilimia 90 ya Yanga. Msisitizo, mlinganisho huu ni kila mmoja kwenye ligi yake, ni ligi zenye uzito tofauti. Hii ni assumption.
Ndio. Ndio.
Sasa ukiangalia Mamelodi wanafanya vizuri kwao, performance ya asilimia 88.23.
Ndio.
Wakiangalia ligi ambayo haiko mbali sana kwa uzito wao, namba 4 ligi kuu Tanzania bara, unavuka tu namba 5 Tunisia, unaenda namba 6 ligi kuu Tanzania bara.
Namba 6.
Yanga wanaionea ligi hii, wana mara mbili mfululizo ni mabingwa, na sasa wanaongoza kwa performance ya asilimia zaidi ya 90 kama nilivyotoka kueleza.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo akiangalia performance ya Yanga, akiangalia performance ya Mamelodi, wale wanaoamini kwamba Mamelodi wameingia chaka, hiki nacho ni kigezo.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku wakiangalia wafungaji wanaongoza katika ligi ya mabingwa barani Afrika hapa ilipo, anayeongoza ni William Sankara Karamoko wa ASEC Mimosas ambaye hivi sasa hayupo, ameshaondoka, lakini amefunga mabao 4, ana assist 1, amechangia mabao 5 kati ya mabao 7 ya timu yake ya ASEC.
Ndio. Karamoko, ndio. Hayupo tena, ameshaondoka ndio. Ndio, ndio.
Anayefuatia ni Peodoh Pacome Zouzoua wa Yanga.
Pacome. Wenyewe wanamuita Zidane wa Ivory Coast.
Naam, professor. Yeye kafunga mabao 3, ana assist 1, kachangia mabao 4 kati ya mabao 9 waliofunga Yanga. Manake anayefuatia hayupo hapo, mchezaji wa Mamelodi. Kwa hiyo hao mashabiki wanaoipa nafasi Mamelodi wana hoja za msingi kama nilivyotoka kueleza kwa data, lakini wale wanaona kana kwamba sio kazi rahisi kama inavyoonekana kwenye makaratasi kwa Mamelodi pia wako sahihi kwa sababu ya kile ambacho tumetoka kukieleza kuhusiana na Yanga.
Ndio.
Mwisho wa siku itategemea wachezaji wa Yanga, akina Peodoh Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Djigui Diarra, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Big Brain Defender, Ibrahim Abdullah Bacca na wengineo, Mudathir Abbas, mtambo wa mabao siku hizi anajiita.
Ndio. Na Dickson Job, Ibrahim Abdullah Bacca. Piga hivi simu.
Wanatekelezaje mpango kazi wa Mwalimu Miguel Gamondi kuelekea mechi muhimu sana? Lakini pia kwa Mamelodi inategemea wachezaji wao wanatekelezaje mpango kazi wa Rulani Mokwena. Hapa nazungumzia kina Teboho Mokoena.
Ndio.
Nazungumzia mtu kama Thapelo Maseko, sidhani kama atakuwepo kwa sababu aliumia wakati wa michuano ya AFCON, sidhani kama tayari ameshapona. Anyway, wapo wengine kina Peter Shalulile, lakini kina Khuliso Mudau, wako nyota wengi pale. Je, watatekelezaje mpango kazi wa Mwalimu Rulani Mokwena dhidi ya Yanga? Na ikumbukwe mechi hii pressure itakuwa zaidi kwa Mamelodi, sio kwa Yanga. Kwa sababu gani? Wafuatiliaji wa soka wote wanatambua Mamelodi kwenye makaratasi wako bora zaidi.
Wako juu, yes, ndio.
Yanga hii ndo mara ya kwanza baada ya miaka 25 kufuzu walau hatua ya makundi. Mamelodi washatoa ubingwa huu msimu wa 2016-17 wakiwa na mwalimu Pitso Mosimane.
Ndio.
Mamelodi wamefika nusu finali mara kadhaa michuano hii. Mamelodi kuna watu wanaitwa Al Ahly hawataki hata kuwasikia kwenye michuano hii kwa sababu msimu tu uliopita washai kwenda kule Afrika Kusini wakala nyundo 5, walipigwa goli 5.
Ndio.
Ahly ambao baadaye wakaja kuwa mabingwa, lakini kule walikula goli 5. Umeshaona?
Ndio.
Lakini hivi karibuni wamechukua ubingwa wa AFL. Kwa hiyo kwenye makaratasi Mamelodi wako juu zaidi na pressure itakuwa kubwa zaidi. Yanga watakuwa na relax kiasi kwamba itakuwa nafuu kutekeleza mpango kazi ya mwalimu Miguel Gamondi. Yote haya yanafanya mechi hii iwe 50-50 kama mashabiki wanavyosema, kwa sababu wamegawanyika. Wengine wanasema nyepesi kwa Mamelodi, wengine wanasema they have knocked the wrong door.
Nasema the wrong
Hakika ni mechi ya 50-50 hii.
Bwana Ramadhani Mbwaduke, naomba tukomee hapa kwa wakati huu.
Na mimi naomba nikuage bwana.
Asante sana, shukrani bwana.
Shukrani jazilan.
Naam, Jamil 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 Jidda ila kulli hal. Bwana Ramadhani Mbwaduke akidadavua vizuri kweli kweli. By the way, usiache kufuatilia Mbwaduke Stats Sports Next Level. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mimi naitwa Saidi Tuntu. Bye bye mpaka wakati mwingine.